Karibu sana kwenye msimu wa pili wa sinema iitwayo Kingdom. Tayari tumefuta msimu wa kwanza na kwanza wa pili. Moja kwa moja msimu wa kwanza ulisha watu wa Joseon wamegundua kwamba mazombi si usiku tu, hata mchana, ili mradi tu kuna hali ya hewa ya kaubaridi. Lakini kabla ya kurudia hapo, sinema yatuonyesha miaka 3 nyuma, kipindi bado Joseon iko chini ya utawala wa Japani, wakati wa vita ya Imjin ya Joseon kupambania uhuru wao. Daktari mmoja yuko na Lord Cho Hak-ju anamwambia huu ndo mmea urudishao wafu. Kama ukitwanga ukatia kwenye sindano kisha ukachoma kwenye paji la uso, basi mtu anarudi sema kama zombi, sio kama mtu wa kawaida, ila kama ubongo umeshaanza kuharibika haitofanya kazi. Baada ya hiyo flashback, sinema yarudi kwa wananzengo waliopigwa na butwa na kugundua kumbe wajomba wanakiamsha anytime, ili mradi tukue na hali ya ubaridi. Wamekaa pale getini, wajamaa hawa hapa, kila mtu anajiuliza inakuwaje na ni asubuhi, na kajua hako hapo, basi ikabidi wajipange tena upya kupokea shambulizi, na sababu walijaribu kuziwasha zile kuni walizozizima zikagoma, ikabidi watumie zana zilizobaki na kutegemea sana mishale yao ya moto pamoja na risasi na shimo kubwa waliochimba na kuweka miti yenye ncha kali ili iwachome na kuwaua kwa wingi kadri iwezekanavyo. Lakini hiyo haikusaidia, mazombi walikuwa wengi sana, maana kila aliyeng'atwa bora awe anakufa na yeye alikuwa anaamka na kuwa zombi. Kwa hiyo kama math yako iko sawa na ya kwangu, lazima wewe umezidiwa mara 100 zaidi. Wakatoa na vilipuzi vyao kujaribu kuzuia, lakini walizidiwa mpaka ikabidi wachinje na watu wao kama waking'atwa. Wakuu walipoona kwamba ngoma imekuwa ngumu, wakamshauri Prince wakimbie, na ikawa hivyo ili kuokoa maisha yao wote kwa ujumla. Wakina bwana Yangshin walikuwa majini nao wakapambana, mwisho jamaa mmoja akagundulika kwamba kang'atwa, ikabidi wamtupe tu majini, hamna namna, maana muda wote angegeuka kuwa zombi. Mpaka hapo sehemu zote za Sangju kama mji palikuwa pameshavamiwa na mazombi. Lord An akamshauri waende sehemu moja hivi katika kijiji kilichojitenga na Sangju, kuna passage moja ya chini chini ilijengwa kipindi kile cha vita, wapite huko watakuwa poa mpaka pale ambako wataelewa kwamba ustaarabu wao ukoje. Lakini wanafika kule wanakuta kumbe palifungwa na minyororo, basi ikabidi waanze kuvunja, lakini mazombi nao tayari wako nyuma yao wanakuja kasi balaa, wakafanikiwa kupavunja, na mlinzi mmoja wa Lord An akajitoa kafara ili mazombi wasiwafikie. Kwa hiyo mlangoni pale akajitega, na kwa namna hiyo mazombi wakawa hawana namna ya kuingia ndani ya kijiji hicho kwa njia hiyo. Wanafika ndani wanaanza kuulizana imekuwaje, si tulikubaliana kwamba hawa jamaa wanakuwa wafu ikifika muda wa jua kuchomoza. Prince anasema hata mwenyewe nimechanganyikiwa kama wewe hivyo hivyo. Lord An anasema tu kutafuta mchawi haitosaidia sasa hivi, kwa sasa tujue namna ya kujiokoa tu. Huku Bwempal na Seobi wako kwenye kile kichaka wanajaribu kujiokoa sasa, maana waliamua kukaa huko huko sababu usiku wasingeweza kufika popote, ikabidi wapande tu kwenye kilima kalikokuwa karibu. Sema sasa Bwempal anaogopa sana, yani anatamani hata Seobi asimwache hata hatua, maana hatotoboa. Bwempal anamuuliza hawa imekuwaje, si ilikuwa kwamba asubuhi wanalala? Seobi anamwambia nimegundua shida ni hali ya hewa, yani ile temperature ikiwa kubwa wanalala, lakini ikiwa chini ni mchezo wa day and night. Sasa Bwempal akawaza wanawezaje kurudi Sangju, si njia nzima watakuwepo hawa jamaa. Seobi anasema ndio, ila ili tuweze kuwa salama hapa twende sehemu moja inaitwa Mungeong Saejae. Si ulisema kwamba huko kuna mtu mmoja kwenye ukoo wako ambaye mnafahamiana, basi watakubali wewe huko. Hawa watu wa Haewonja ni koo fulani hivi ambao ilijichomeka madarakani. Kupata picha halisi, malkia ni ukoo huu, mshauri bwana Cho Hak-ju naye ni ukoo huu, na wafawidhi kadhaa wa maeneo hayo nao pia wako chini ya ukoo huu, kwa waweza elewa kwamba ni ukoo wa design gani. Kwingine nako akapatikana mwanamama amefariki yeye pamoja na mchanga wake, hivyo walinzi wakatuma taarifa Hanyang, mshauri aje aone tukio ambalo limetokea huko, lakini mshauri mkuu Cho Hak-ju akapata dharura, hivyo ikabidi aende mshauri mwingine. Anafika pale anaambiwa kipengele cha hapa kuna huyu mwanamama kapatikana mahali na kichanga chake wamefariki. Mshauri kuuliza vizuri, wakagundua kitendo hiko kimefanyika Samgyedong, huko ni private residence ya malkia na ukoo wake ambako wanapatikana. Ili tuwe sawa, kilichoendelea huku ni kukusanya wanawake wenye ujauzito ili atakayejifungua mtoto wa kiume ambaye malkia atampenda afanyiwe namna ionekane ni mtoto wake, na kama ukizaa cha kike basi wanakumaliza papo hapo. Muda huo huo malkia yuko na mtaalam anamfanyia tunguli ili mambo yake yaende sawa. Analetewa taarifa kwamba ofisi ya askari imegundua kilichoendelea huku, kwa hiyo tuabidi tumshirikishe mzee atusaidie. Lakini maajabu, Consort Cho anagoma, wakati kila kitu huwa anamwambia huyo mzee wake. Mwanamama anasema hapana, lazima hii tuifanye iwe siri, na huku mganga anampa taarifa ambazo kwake ni za heri kwamba atapata mtoto wa kiume ambaye atakuwa prince wa Joseon. Seobi na Bwempal wakafika Mungeong. Jamaa anashangaa, badala ya kumkuta mfawidhi anamkuta mzee kansela Cho Hak-ju. Anaambia bwanangu, nimekuja huku sababu siku yangu ya kwanza ofisini Mambo yakawa si mambo, majitu kama mazombi yakawa yanatokea, ikawa balaa. Nimepona kwa nchi tu, ikabidi nije hapa. Mzee anamuuliza jinsi ambavyo amekasirishwa na yeye alipewa iangalie Dong naye, lakini kwa sasa amejiokoa tu yeye mwenyewe. Bwempala anambia sikuelewi yangu. Anaambia ulikuwa wapi mpaka damu yako kamanda wa jeshi anauliwa na prince huko Dongnae? Jamaa anasema mimi sijui lolote. Mzee anamwambia una bahati wewe ni damu yetu, isingekuwa hivyo sijui ningekupeleka wapi. Na yule mwanamke kule, yule bwana alifanya kazi na Daktari Lee, kwa hiyo yale maua na namna za kurudisha mtu anazijua vizuri. Jamaa alishangaa, anazijua kumbe? Ndio Seobi kusema nilisoma tu kwenye journal ya daktari aliandika. Mzee anamwambia mlinzi naye umhudumie vizuri tu, hapana shaka. Prince huku na watu wake wapo kwenye kale ka kijiji walikoingia, wameweka mitego vizuri, zombi akiingia tu analo, na wanaume wamekaa pale wanasikiliza kitakachoendelea. Wakiwa store wakapata chakula ambacho kinatazamiwa kuwatosha siku 5 tu. Lord Anna anasema mwape tu watu wale, baada ya hizo siku 5 tutajua nini kinachoendelea. Mueong bado anampenyezea habari Prince za kutomwamini Lord Anna, anamwambia huyu jamaa kuna vinamna simwamini hivi. Prince akamwondolea uvivu na kumwambia anamuhisi yeye ndio panya katika kundi lao. Safari ya Sangju hakuna aliyokuwa anaijua bado, wale jamaa walikuja kunifuata. Mueong anamwambia Prince, nimeacha mke wangu, watoto na familia kukufuata wewe, bado uniamini tu. Mara mtu anapiga nduru moto, kufika kule store ya chakula imeteketea na moto, ikabidi walinzi waanze kubanwa. Jamaa anasema yeye alienda zake mali watu mara moja na tu akuta moto umewaka. Wazee walimkasirikia sana na jamaa mmoja akajitokeza kukiri kwamba ni yeye alikuja kumchukulia mwanae chakula akaangusha tochi yake bahati mbaya. Kwa hiyo wakuniua ni mimi, hata hivyo tutakufa tu wote, kama sio njaa basi watakuwa ni mazombi. Mungeong huku Seobi na Boempal wanakutwa wanalichezea ua la ufufuo. Mzee Cho Hakju alipomuuliza maswali akagundua binti anajua kitu, kwa hiyo akaamua kumbeba naye kwenda Hanyang. Prince huku na jamaa zake baada ya kukosa chakula wakaamua waende Mungeong watafute ustaarabu wa watu wa huku wanaoacha bila chakula na kuwaokoa huko Mungeong. Kumbuka taarifa za mazombi zilienda kwa Hanyang tu kama mji mkubwa, sehemu zingine zote hawana taarifa zaidi ya fununu tu, lakini pia alipata taarifa kwamba Cho Hakju katoka Hanyang yuko Mungeong, kwa hiyo anawaza kwenda kule kumuua na yeye pia. Hasa jamaa zake wanamuuliza utaendaje huko na kuna mazombi kibao. Ikabidi basi watumie wengine kama chambo tu upande wa mbele, kisha Prince na askari wengine wakapitia geti la nyuma ambako waliingilia. Hao wakawa wanajiacha kwenda Mungeong kukamilisha mission, na episode ya kwanza yaishia hapo. Shukrani sana kwa kuendelea kustream hii series. Ni matumaini yangu enjoy kila dakika utumia kutazama recap hii. Usisahau tu like, comment na kushare. Kwa namna hiyo algorithm itasuggest video hii kwa watu wengine. Kama basi hujasubscribe, pia make sure kusubscribe kwa mwanafamilia. Asante sana, kwa heri.